بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد، بعون الله سبحانه وتعالى وتوفيقه ومشيئته، kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala na taufiki yake na matakwa yake subhanahu wa ta'ala, hivi leo tunaingia katika wiki ya pili ya daura yetu, dauratu Ummi almu'minin Khadija binti Khuwailid an-Nisaiyya المنعقدة في مسجد جندب ابن Junada bimoshi, ambapo siku ya leo itakuwa ni siku ya sita toka tumeanza daura yetu. Alhamdulillah rabbil alamin, fadla zote na shukurani ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Taban tunaingia katika kipindi chetu cha kwanza ambapo tunasoma kawaidu wa masailu fi taharati almar'ati almuslima. Risala hii iliyoandikwa na almuallifa Sheikhatu bintu Muhammad Al-Qasim hafidhaha Allah ta'ala. Na leo tunaingia katika alqaidatu as-sabi'a. Ikiwa mko pamoja na mimi leo tunaingia kwenye kaida ya saba, msingi wa saba katika mambo ya haidh. Sawa sawa, eh? Tuko pamoja hapo wanafunzi? Naam. Alqaidatu as-sabi'a qalat حفظها الله تعالى: لو طالت مدة الحيض عن وقتها في كل شهر إلى 18 يوما أو 20 يوما، فالذي يظهر أنها تعتد أكثر مدة الحيض وهو 15 يوما. نعم. قاعدة هي saba inataja jambo la muhimu. Anasema mama yetu huyu mwandishi hafidhaha Allah, law talat muddatul haid, lau utarefuka muda wa hedhi, law talat muddatul haid, lau utarefuka muda wa hedhi, an waqtiha, kutokamana na wakati wake, fi kulli shahrin, katika kila mwezi, ikawa muda wako wa hedhi umekuwa mrefu sana. Anasema ila 18 yawman, ukaendelea mpaka siku 18, ila 18 yawman, mpaka siku 18, au 20 yawman, au siku 20, ikawa hedhi inatoka tu kwa masiku yote haya, ima siku 18 au siku 20, muda mrefu kabisa. Anasema hapa falladhi yadhharu, na kile ambacho kinadhihiri, annaha ta'taddu akthara muddati alhaidh. Falladhi yadhharu, na kile ambacho kinadhihiri katika masala haya, annaha, ni kwamba hakika mwanamke huyo ambaye anapata hedhi kwa siku 18 au siku 20, mwanamke huyo, annaha, hakika mwanamke huyo, ta'taddu akthara muddati alhaidh, atahesabu ule ulio mwingi zaidi katika muda wa hedhi. Annaha, hakika mwanamke huyo, ta'taddu akthara muddati alhaidh, atahesabu ule ulio mwingi zaidi, ule ulio mrefu zaidi katika muda wa hedhi. Haya, muda wa hedhi ambao ni mrefu zaidi ni upi? Tumeusoma, wa huwa 15 yawman, nao muda huo ni siku 15. Bimaana huyu ambaye hedhi yake imeendelea kwa siku 18 au siku 20, kinachotakiwa kwake yeye ni kuhesabu muda mrefu zaidi, kwa maana akomee kwenye hesabu yake siku 15 basi. Baada ya hapo ataoga na ataendelea kuswali, na kama ni kufunga atafunga, na zile siku nyingine za ziada asizingatie. Hii ndiyo kauli ya sawasawa, kwa sababu muda mrefu kabisa wa haidh kwa mwanamke ni siku 15. Anasema waqad dhakara alfuqahau, na kwa hakika wametaja mafuqaha, wanawazuoni wa ilmu ya fiqhi. Waqad dhakara alfuqahau rahimahumullah, na kwa hakika wametaja mafuqaha awarehemu wao Allah. Wanasemaje hawa? Anna almar'ata qad yatra'u 'alayha tari'un, hakika mwanamke inaweza ikazuka juu yake, kwa maana ikatokea ghafla. Anna almar'ata, hakika mwanamke, qad yatra'u 'alayha, kinaweza kikazuka juu yake, tari'un, chenye kuzuka. Huenda jambo likatokea ghafla katika hali isiyo ya kawaida. Anna almar'ata, hakika mwanamke, qad yatra'u 'alayha, kinaweza kikazuka juu yake huyo mwanamke, tari'un, chenye kuzuka. Fatazidu iddatuha, na ikazidi hesabu yake ya hedhi. Fatazidu iddatuha, na ikazidi hesabu yake ya hedhi, au tankusu, au ikapungua. Hilo linawezekana. Mwanamke anaweza kafikwa na jambo la ghafla, jambo likapelekea masiku yake ya hedhi kuongezeka au kupungua. Ndio anachokuambia hapa ukhti huyo. Fatazidu iddatuha, na ikazidi hesabu yake ya hedhi kwa sababu ya hilo ambalo limezuka. Au tankusu, au ikapungua hesabu yake ya hedhi. Mimma yadullu ala anna istimrar ad-dami akthara muddati al-haidh dalilun ala anna adataha asbahat 15 yawman. Maneno ya sawa sawa kabisa. Mimma yadullu, katika jambo ambalo linajulisha, ala anna istimrar ad-dam, juu ya kwamba kuendelea kutoka damu. Mimma yadullu, jambo ambalo linajulisha, ala anna istimrar ad-dam, juu ya kwamba kuendelea kutoka damu, akthara muddati al-haidh, zaidi ya ule muda wa hedhi, kwa maana damu ikaendelea kutoka hata zaidi ya siku 15 inatoka tu, maana huo ndio muda mwingi zaidi wa hedhi. Kuendelea kutoka hedhi zaidi ya muda wa hedhi, dalilun, huo ni ushahidi wa wazi, ala anna adataha, juu ya kwamba hesabu yake ya hedhi sasa asbahat 15 yawman, imekuwa ni siku 15. Maana maneno haya ni nini? Ukhti nataka kutuambia kwamba inaweza ikatokea sababu ya ghafla kwa mwanamke akajikuta masiku yake ya hedhi yameongezeka au yakapungua kwa sababu ya jambo hilo la dharura. Sasa ikitokea masiku yako ya hedhi yameongezeka yakavuka zile siku za kawaida za hedhi au kile kiwango kirefu zaidi cha hedhi ambapo ni siku 15, ikawa hedhi yako imevuka ule muda mrefu wa kutoka hedhi. Sasa kutokea hapo utayakinisha kwamba sasa muda wako wa hedhi utakuwa ni siku 15. Sasa kama kuna zaidi ya hapo, kama alivyosema zikawa siku 18, hizo siku tatu usizihesabu. Oga wewe, fanya ibada zako. Kama ikienda siku 20, hizo siku 5 za juu usizihesabu, hesabu 15 tu.
Hizo siku 5 zilizoendelea usizihesabu, jitaharishe, fanya ibada zako. Ndicho anachokizungumza hapa. Mwanamke anaweza akapata dharura ya kuzidi siku zake za hedhi, kitu ambacho kinajulisha kwamba kuendelea kwa damu ya hedhi zaidi ya ule muda wa hedhi, kama alivyotoa mfano siku 15, siku 18 au 20, damu ikiendelea zaidi ya muda wa hedhi, basi hiyo ni dalili kwamba ada yake sasa, dalilun ni dalilu ala anna adataha, juu ya kwamba hakika ada yake asbahat 15 yawman, imekuwa sasa ni siku 15. Muda wa kuwa anapata hedhi kwa siku nyingi zaidi ya 15, basi anatakiwa hesabu siku za hedhi kwake ni 15. Haya mengine yaliyozidi asiendelee nayo. Limadha? Kwa sababu 15 yawman, siku 15 ndiyo siku ndefu zaidi kwa mwanamke mwenye hedhi. Hakuna hedhi baada ya hapo. Kama kuna damu inakuja baada ya hapo, sio damu ya hedhi hiyo, hiyo ni damu nyingine ya ugonjwa. Tutaisoma inshallah katika masiku yanayokuja hapa mbele. Hiyo ni kaida ya saba, yaonyesha kwamba mwanamke anapovuka muda wa siku 15, basi masiku yaliyozidi yasiyahesabu. Ndio ufupi wa maneno. Alqaidatu thamina, kaida ya nane, idha istamarra ad-damu ma'aha. Haya sasa, hapa sasa damu inaendelea mbele zaidi. Huku ilikuwa siku 15, siku 18 au 20. Kaida ya saba hiyo imeonyesha damu inaweza kaendelea siku 18 mpaka 20. Tumeona kwamba anatakiwa ahesabu 15 tu, haya masiku mengine yasihesabu. Lakini kaida ya nane sasa anasema idha istamarra damu, na pindi ikiendelea damu maaha, pamoja naye huyo mwanamke, hata shahri thani, mpaka mwezi wa pili. Bimaana akaingia period kwenye mwezi huu, damu ikaendelea naye ikavuka na kuanza mwezi wa pili. Hawa ni wale wanawake ambao wanapata damu mwezi mzima, wengine miezi miwili mfululizo, na kama inakatika ni siku chache sana. Wanawake wanaopata hali kama hii, Sheikha hafidhaha Allah anawazungumzia wanawake hawa. Sikiliza kwa makini. Idha istamarra damu ma'aha, na pindi ikiendelea damu pamoja naye huyu mwanamke, hata shahri thani, mpaka mwezi wa pili. Mwezi wa kwanza ukavuka, yatoka tu, akaingia mwezi wa pili. Sheikha anasema fa innaha takunu mustahadhatan, na hakika yeye huyo mwanamke anakuwa ni mgonjwa. Fa innaha takunu mustahadhatan, na hakika huyo mwanamke anakuwa ni mgonjwa, amesibiwa na damu ya ugonjwa. Walmustahadhatu huna, na mwanamke mustahadha hapa anayekusudiwa. Walmustahadhatu huna, na mwanamke mustahadha, mwanamke mwenye damu ya ugonjwa ndio anaitwa almustahadhatu, ay almar'atu almaridha allati la yanqati'u anha ad-damu, ni mwanamke mgonjwa ambaye damu yake haikatiki. Fuqaha wanamuita almustahadha. Walmustahadhatu huna, na huyo almustahadha hapa, hiya allati tara ad-dama ash-shahra kullahu au ghalibahu, ni yule mwanamke ambaye anaiona damu mwezi wote, au ghalibahu, au sehemu kubwa ya huo mwezi, labda robo tatu yake na zaidi. Hiya allati, ni mwanamke ambaye, hadhihi almustahadha tara dama, anaiona damu ash-shahra kullahu, mwezi wote, au ghalibahu, au sehemu kubwa ya huo mwezi. La yanqati'u, haikatiki hiyo damu, la yanqati'u, na haikatiki hiyo damu, illa yawman au yawmain, isipokuwa siku moja katika mwezi au siku mbili, lakini masiku mengine yote yaliyosalia damu yamtoka. Anasema Sheikh, yu'rafu 'inda al-'amma, Inafahamika damu hii mbele ya watu wa kawaida, al-amma, mbele ya watu wa kawaida, awamu nas, bin nazif, wanaita kuvuja, wanaijua damu hiyo kwa jina hilo, amatu nas, huko kwa Waarabu. Ninyi Waswahili huku mtakuwa mna jina lenu. Yu'rafu inda al-amma, inafahamika hiyo damu yenye kutoka mfululizo mwezi mzima au sehemu kubwa ya mwezi, ikawa damu hiyo haikatiki ila siku moja au siku mbili. Watu wa kawaida wanaita katika Waarabu an-nazif, kuvuja. Sasa anasema fahadhihi tarji'u ila ahkam al-istihadha. Fahadhihi, na mwanamke huyu ambaye hupata damu kwa mwezi mzima au sehemu kubwa ya masiku ya mwezi, fahadhihi ndo anaashiriwa huyo kwa hii ismul ishara. Fahadhihi, na mwanamke huyu, tarji'u ila ahkam al-istihadha, atarejea huyu katika ahkamu za damu ya ugonjwa. Tarji'u, atarejea mwanamke huyu ila ahkam al-istihadha, katika damu, katika hukumu za damu ya ugonjwa. Wahia, nazo hizo hukumu. Na hapa sheikha amenukuu harfiyan maneno aliyoyaandika al-Allama Saleh bin Fauzan ibn Abdullah al Fauzan katika al-Mulakhas al-Fiqhi. Kwa wale wanaume wenye kusoma hapa markaz darasa ya al-Mulakhas watayakumbuka haya maneno al-Allama al-Fauzani kayaweka ndani ya kitabu chake, na ukhti ameyanukuu kama yalivyo na ameashiria kwamba maneno haya ni katika al-Mulakhas al-Fiqhi. Naam, ndio uzuri wa kitabu hiki. Mwanamke huyu amewarejea maulama katika kila anachokisema, amewarejea maulama wetu wakubwa, imma al-Fauzan wa imma Ibn Baz wa imma Ibn Uthaymeen wa imma al-Lajna ad-Daima, hakadha anachezea hapo, hafidhaha Allah. Sasa hapa anazungumzia zile ahkamu za damu ya ugonjwa. Hebu naomba wanawake mnisikilize, weka kalamu chini, nataka tuzungumze kwanza, alafu ndio tusome haya maneno. Nikiongea kama utangulizi alafu tukaja tukasoma, utakuwa rahisi kuelewa na utajua uandike nini. Acha kalamu, mimi sikuoni, lakini ndio nakwambia hivyo, acha kalamu nisikilize. Tunazungumzia alistihadha, damu ya ugonjwa, damu ambayo inaweza ikamtoka mwanamke mwezi mzima au sehemu kubwa ya mwezi, bali pana wanawake wanaendelea na damu hii hata miezi miwili, na wengine waliyadhu billah, nasallallahu alafia, ni damu inawatoka maisha yao yote, mpaka wengine huongezewa damu katika mwili kwa sababu ni maradhi haya. Sasa damu kama hii inaitwa alistihadha. Hukumu zake ni nini? Hii damu ina hali tatu, alistihadha, ili mwanamke aweze kujua hii ni hedhi na hii ni istihadha. Wanawachuoni wametaja hali tatu kwa haraka haraka. Hali ya kwanza ni mwanamke ambaye kabla hajapata ugonjwa huu alikuwa anaijua ada yake. Kuna wanawake maradhi haya yamewazukia tu kwa kadari za Allah, walikuwa hawana maradhi haya, lakini kabla ya maradhi haya alikuwa anajua siku zake, labda ninakwenda siku 5 au siku 7 au siku 6. Kisha baadaye akapata maradhi, ikawa damu inatoka muda mrefu zaidi ya hapo, mwezi au kabla kidogo ya mwezi. Mwanamke huyu ambaye alikuwa akijua masiku yake kabla hajaumwa, wajibu wake ni kuhesabu hedhi kwenye yale masiku yake tu. Kama alikuwa akipata hedhi siku zake 7, basi atahesabu siku hizo hizo 7, kwa maana atajizuia akiamini kwamba ana hedhi ndani ya siku 7 tu, na baada ya hapo atajitaharisha na ataendelea kufanya ibada zake. Na ile damu inayotoka baada ya hapo atahesabu kwamba hii ni damu ya ugonjwa ambayo haimzuilii na kufanya ibada ya sala, wala haimzuilii kufunga, wala haimzuilii mambo mengine yanayotokea baina ya mke na mume.
Hii ni hali ya kwanza, ni mwanamke aliyekuwa akijua siku zake kabla hajaumwa, atahesabu siku zake zile zile. Hali ya pili ni mwanamke ambaye hajui siku zake maalumu kwamba ni 5, ni 7, ni 6, hajui kabla ya kupata maradhi na baada ya kupata, hajui siku zake maalumu. Lakini mwanamke huyu ana uwezo wa kuipambanua damu. Akiangalia damu inayomtoka anaweza akajua hii ni hedhi na hii siyo hedhi. Almar'atu almutamayyiza ni mwanamke mwenye kuweza kupambanua damu, hajui siku zake kwamba ni 5, ni 7, ni 8. Anachokijua yeye, anajua hii ni damu ya hedhi, anajua sifa zake, na hii nyingine siyo damu ya hedhi. Basi mwanamke huyu wajibu wake ni kukaa eda ya hedhi kwa ule muda ambao anatambua kwamba hii ni damu ya hedhi. Sasa ni mamoja akakaa siku 3, akakaa siku 4 au 5 au 7 au 8, muda wa kuwa damu yenye kumtoka anajua hii ni damu ya hedhi. Pengine damu inayomtoka katika siku hizo imebeba sifa zote za damu ya hedhi, ni nyeusi, nzito, ina harufu, anaitambua. Basi atajizuilia kwa ule muda ambao damu hii inatoka. Ikibadilika sasa, ikaanza kumtoka damu nyingine ambayo haijabeba sifa za damu ya hedhi, hapo sasa hatohesabu ni siku za hedhi, atajitoharisha na ataanza kufanya ibada zake hata kama damu hiyo inaendelea kutoka. Huyu anaitwa almar'atu almutamayyiza, ni mwanamke mwenye uwezo wa kupambanua damu ya hedhi na isiyokuwa ya hedhi. Kama ana uwezo huo, basi wakati wa damu ya hedhi ajihesabu kwamba yupo kwenye hedhi, ajizuilie na ibada na ajizuilie na mambo ya funga. Wasifu wa damu ya hedhi ukiondoka na ikaanza kuchuruzika damu nyingine, basi ajitoharishe sasa na aendelee na ibada zake kama kawaida. Huyu mwanamke wa aina ya pili. Wa kwanza tumeona ni yule ambaye anajua siku zake ni 7, ni 5, ni 8, atakaa kwa muda wa siku zake. Baada ya hapo hatohesabu tena damu yenye kumtoka. Mwanamke wa pili hajui siku zake kwa maana kwa idadi, lakini anajua kuipambanua damu inayomtoka kwamba hii ni damu ya hedhi na hii siyo hedhi. Atafanyia kazi upambanuzi huu. Siku ambazo inamtoka damu yenye sifa za hedhi atakuwa ni haidh, na siku ambayo itakuwa inamtoka damu ambayo haina sifa za hedhi atakuwa ni ghair haidh. Na hali ya tatu na ya mwisho ni mwanamke ambaye hakuwahi kuwa na masiku yake maalumu ya hedhi, hajawahi, na wala damu yake haijabeba sifa za kuipambanua, kwa maana hawezi akapambanua kwamba hii ni hedhi au damu nyingine, hawezi. Hajui masiku yake maalumu ya hedhi, hajui, wala hawezi kupambanua sifa za damu yake kwamba hii ni damu ya hedhi na hii siyo damu ya hedhi, hawezi. Mwanamke huyu atafanyaje? Wanasema huyu sasa atajizuilia katika yale masiku yaliyotangaa kwa wanawake wa Bani Adam. Na tulisoma sisi masiku ambayo aktharu nisa, wanawake wengi wa Bani Adam ndio wanapata hedhi kwa mujibu wa hadithi ya Hamna. Ni siku ngapi na ngapi? Nijibuni nyinyi. Siku ambazo wanawake wengi ndio hupata hedhi kwa mujibu wa hadithi siku ngapi? Siku 7 au 6. Naam. Sasa mwanamke huyu ambaye hakuwahi kujua siku zake ni ngapi, wala hana uwezo wa kuipambanua damu yake kwamba hii ni hedhi na sio hedhi, damu imemchanganya inafanana, huyu atajizuilia katika yale masiku maarufu kwa wanawake, nazo ni siku 6 au 7. Atajizuia ima siku 6 au siku 7. Baada ya hapo ataingia kujitaharisha na atafanya ibada zake, na damu ikiendelea baada ya hapo anahesabu kama hiyo ni damu ya ugonjwa tu. Na ulama wanasema kilichokuwa bora aangalie wanawake katika familia yake wanakaa hedhi muda gani, Mwanamke mgonjwa huyu ambaye hakuwahi kujua siku zake za hedhi ni ngapi, wala hana uwezo wa kuipambanua damu yake kwamba hii ni hedhi na hii si hedhi, akae siku 7 au 6. Na sana sana wanasema maulama, ajaribu kuwaiga wanawake katika familia yake, katika watu wa ukoo wake. Mfano, amwangalie mama yake au aangalie dada zake au ammati zake, mama zake wakubwa, mama wadogo, makhalati, awaangalie pia hawa mashangazi wote, awatizame, aangalie mashangazi zake, mama zake wakubwa, mama wadogo, awaangalie hao wanakwenda hedhi siku ngapi, kisha awaige. Anashauriwa mwanamke huyo, ikiwa mfano wanawake kwa ukoo wao hedhi yao ni siku 7 au siku 5 au siku 6, basi akae kama wao, alafu baada ya hapo ajitaharishe na aendelee na ibada zake. Mmezigundua hizi hali tatu? Mmezielewa? Tuna hali tatu za mwanamke almustaadha. Mwanamke wa kwanza ni yule ambaye alikuwa anajua siku zake kabla ya kuumwa. Huyu atahesabu zile zile siku zake, na baada ya hapo atajitaharisha, wala asijali damu ambayo itakayomtoka baada ya hapo. Mwanamke wa pili hazijui siku zake ni ngapi, hakuwahi kujua, lakini ana uwezo wa kuipambanua damu akaitofautisha kwamba hii ni damu ya hedhi na hii ni damu ya kawaida. Basi atajizuia katika yale masiku ambayo inamtoka damu ya hedhi ambayo anaijua. Baada ya hapo atajitoharisha na ataendelea na ibada zake. Mwanamke wa tatu ni yule ambaye hajui masiku yake ni mangapi, wala hana uwezo wa kupambanua damu. Huyu atajizuilia katika ule muda ambao wanawake wengi hupata hedhi, siku 6 au 7, na sana sana atawaiga watu wa ukoo wake, katika mama zake, bibi zake, dada zake, mama zake wakubwa, mama zake wadogo, shangazi zake. Atawaiga watu hao wanakaa siku ngapi hedhi, na yeye atakaa siku hizo. Naam.